Haya ndiyo mabaki ya basi lililohusika kwenye ajali mbaya katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa na kupelekea watu 29 kupoteza maisha. Ajali hiyo iliyotendeka mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo ilipelekea watu wengine 24 kujeruhiwa vibaya. Katika hospitali ya Makindu ambapo majeruhi walilazwa, shughuli zilikuwa nyingi huku jamaa za manusura wakiwasili kwa ajili ya hali jamaa zao. Wengi wa manusura hao walisema wanachoweza kukumbuka vyema ni mshindo mkuu uliosababishwa na ajali hiyo.
Kuwa nazungulia nikaona mwangaza mbele. Sasa kustuka nilisikia kama bomu pa. Kustuka nikastuka mimi nikiwa mbali sana. Alafu ndio polisi wakaanza wakatuchukua wakatupeleka hapa.
Sema kweli mimi sikujua, nilikuwa nimepata kulala pale. Alafu ilipotokea pale nilipoteza fahamu, lakini baada ya kama dakika 10 hivi nikarudiwa fahamu zangu. Niliporudiwa fahamu zangu niliona tu ile roli moja pale na hiyo gari yetu imegonga, imeanguka hivi, miguu naangalia juu na watu wengine wamemwagwa.
Inadaiwa basi lililohusika katika ajali liligongana ana kwa ana na trela ya mizigo ambayo dereva wake na tanboi wawili vilevile waliaga. Kwa mujibu wa DC wa Kibwezi, ukiukaji wa kanuni za trafiki huenda ilichangia ajali hiyo.
Got information immediately the accident occurred at about 1 a.m. in the night. And when we moved to the scene within 20 minutes time, we found about 29 bodies were lying strewn on the road.
Huku mabaki ya basi hili yakiendelea kuondolewa kwenye tukio la ajali, swali linalosalia kulenga ni lile la uadilifu katika sekta ya usafiri nchini. Ni swala lilozungumziwa na wengi kwa wingi. Je, wahusika wako wapi? Au wanaendelea kulalia kazi huku raia wakipoteza maisha kwenye barabara zetu? Innocent Mbaya, KTN leo katika barabara ya Mombasa.